Hivi ni vilabu 10 ambavyo vina thamani kubwa sokoni kwa bara la Afrika, market value. Klabu ambazo zina thamani kubwa kwa Afrika katika mwaka 2025. Hizi takwimu huwa zinabadilika karibu kila siku. Sasa huu ni mkusanyiko wa takwimu kutoka katika vyanzo mbalimbali ambao umeweza kuchakatwa na Gemini AI na kusomea klabu ya 10 mpaka nambari 1 kwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nafasi ya 10 iko klabu ya TP Mazembe kutoka DRC Congo huko. Thamani ya makadirio ya TP Mazembe ina thamani ya euro milioni 15.54, ambapo ukija kuiconvert kwa hela za Kitanzania ni sawa sawa na shilingi bilioni 39. Klabu ya 9 ni Raja Casablanca, Raja Club Athletic ambayo iko nchini Morocco ikiwa na thamani ya makadirio ya euro milioni 17.22, huku kwa pesa ya Kitanzania ikiwa ni sawa na shilingi bilioni 43.05. Klabu ya 8 ni Kaizer Chiefs kutokea kule katika nchi ya Afrika Kusini. Kaizer Chiefs ina thamani ya euro milioni 18.55 ambayo ni sawasawa na bilioni 46.38. Klabu ya 7 ni Esperance Sportive de Tunis kutokea nchini Tunisia ambayo ina thamani ya euro milioni 19.05 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 47.63 za Kitanzania. Klabu ya 6 ni Wydad Athletic Club kutokea kule nchini Morocco, Wydad Casablanca. Thamani yake ni euro milioni 20.99 ambayo ni sawa sawa na bilioni 52.48 za Kitanzania. Nafasi ya 5 iko Zamalek Sports Club kutokea nchini Misri ambayo thamani yake ni euro milioni 20.48. Kibongobongo ni sawa sawa na shilingi bilioni 51.2. Nafasi ya 4 iko Pyramid Football Club kutokea nchini Misri ambayo thamani ya makadirio ni sawa sawa na euro milioni 21.73. Kibongobongo ni sawa sawa na bilioni 54.33. Nafasi ya 5 ni Orlando Pirates kutokea Afrika ya Kusini ambayo ina thamani ya euro milioni 24.95. Kibongobongo ni sawa sawa na bilioni 62.38. Nafasi ya pili ni Al Ahly Sports Club ya kule nchini Misri ambayo thamani yake ni euro milioni 37.21, sawa sawa na bilioni 93.02 za Kitanzania. Kabla sijakutajia nafasi ya kwanza, naomba nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television ili wa kwanza kupata update stories zote za kimichezo kutoka kwetu. Subscribe utakuwa umetisha sana kwa sababu unapitwa na mengi ndugu yangu. Nafasi ya kwanza ni klabu ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini ikiwa na thamani ya euro milioni 39.67. Kibongobongo ni sawasawa na bilioni 99.18. Hiyo ndiyo top 10 ya vilabu vyenye thamani zaidi barani Afrika kwa mwaka 2025 kwa mujibu wa Gemini AI. Young Africans katika mkutano mkuu wao wa jana katika klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, aliweza kutangaza rasmi kwamba klabu ya Young Africans imeweza kufikia thamani ya bilioni 100 za Kitanzania, ambayo hii thamani kulingana na listi walioitoa Gemini AI ya klabu 10 zenye thamani zaidi barani Afrika. Manake unaona kabisa klabu ya Young Africans ndiyo klabu namba 1 ambayo inaenda kushika rekodi namba 1 ya klabu yenye thamani zaidi barani Afrika. So tutakaposhuhudia takwimu nyingine kutoka katika vyanzo muhimu vya takwimu, basi klabu ya Young Africans ndiyo itakayokuwa klabu nambari 1 kwenye takwimu hizi za vilabu 10 bora barani Afrika. Unaamini kwamba klabu ya Young Africans ndiyo klabu namba 1 yenye thamani kubwa zaidi barani Afrika, ikiwapita wakongwe kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Orlando Pirates, Pyramid, Zamalek na klabu nyingine nyingi?
Naomba kujua mtazamo wako kwenye comment. Kumbuka, thamani ya klabu hupimwa na vitu vingi sana. Thamani ya klabu hupimwa na thamani za wachezaji, ile market value ya wachezaji hupimwa na miundombinu pia ya klabu kama viwanja, vifaa vya klabu, ile thamani ya brand ama chapa, ushawishi wa brand, mashabiki pia wanaweza kudetermine thamani ya club wanapotoa takwimu za thamani ya club kwenye swala zima la market value ya club. Mimi naomba kujua mtazamo wako juu ya hili. Drop your comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Baki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Huyu jamaa anaitwa Frank Ilett, ni shabiki mkubwa sana wa Manchester United. Mara yake ya mwisho kunyoa nywele zake ilikuwa ni tarehe 5 Oktoba 2024, siku ambayo aliweka ahadi kwamba hatanyoa tena nywele zake mpaka hapo siku klabu ya Manchester United itakaposhinda michezo mitano mfululizo bila kupoteza. Mpaka sasa ametimiza siku 336 tangu atoe ahadi hiyo. Na klabu ya Manchester United mchezo uliopita ilifanikiwa kupata ushindi wake wa kwanza katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Kwa hiyo endapo Manchester United itaweza kushinda mechi nne zijazo, jamaa atanyoa nywele zake. Kumbuka katika michezo minne ijayo kuna mechi mbili ngumu. Mechi ya kwanza ikianza dhidi ya Manchester City na mechi ya pili ikiwa ni dhidi ya klabu ya Chelsea. Unamwona jamaa akinyoa nywele zake hivi karibuni? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12. Zikiwa zimesalia siku mbili tu kuelekea katika Simba Day ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 10 mwezi wa 9 2025 katika uwanja Mkapa, Benjamin Mkapa Stadium. Tayari klabu ya Simba kupitia katika ukurasa wao rasmi wa Instagram imeweza kutangaza mauzo ya tiketi kumalizika, wamefanya sold out. Sio upande wa Tanzanite, sio upande wa Platinum, VIP A, VIP B, VIP C na mzunguko. Tiketi zote zimekuwa sold out, zimeshauzwa tayari. Kwa hiyo wanasimba wanaisubiri tu Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9 2025. Wewe kama mwana Simba unaisubiri hii Simba Day ukiwa wapi? Drop your comment hapo kwenye comment. Ni kitu gani ambacho wewe unakipenda sana katika siku ya Simba, Simba Day? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Yes, hatimaye Andre Onana golikipa Manchester United amesema yes kwa klabu ya Trabzonspor ya kule nchini Uturuki ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Uturuki Super League. Andre Onana ameweza kukubali kujiunga kwa mkopo katika klabu ya Trabzonspor akitokea Manchester United. Ni mkataba mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kuanzia sasa tutamshuhudia Andre Onana golikipa Manchester United katika ligi kuu ya nchini Uturuki akicheza dhidi ya Galatasaray, dhidi ya Fenerbahce na timu nyingine nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu ya nchini Uturuki Super League. Deal done, Andre Onana to Trabzonspor. E bana, hii sajili unaipa asilimia ngapi katika asilimia 100? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, baki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo.